Wakazi wa vijiji zaidi ya 17 vya halmashauri ya mji wa Nanyamba wilayani Mtwara ambao wamepitiwa na mradi wa maji uliofadhiliwa na shirika la Amref ambao sasa haufanyi kazi wameomba serikali kufufua mradi huo ili uweze kuondolea kero ya kupata maji. Wakazi hao sasa wanalazimika kusubiri kujaza ndoo tatu kwa muda wa saa 1 katika visima ambavyo wamejichimbia ambavyo navyo vipo umbali mrefu. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka huko Mtwara anaarifu zaidi.
Mradi wa maji wa Amref katika vijiji vya halmashauri ya mji Nanyamba unaonyesha kuwa ulizinduliwa tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2011, lakini
Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kufanya ule mradi kumaliza tenki, hata maji siku 2 hayakunywewa.
Mradi huo sasa unaitwa sanamu kwa sababu upo bila kusaidia chochote.
Na ni kweli matenki yaliyopo kwenye kata ya Chao au jimbo zima la Nanyamba ni sanamu. Yamekaa hapa, inaonekana hapa hakuna hata maji.
Kwa sasa wananchi wanapata shida kuyapata maji na upatikanaji wake ni wa kwenye visima ambavyo wanapaswa kusubiria sana kujaza ndoo moja ya maji.
Shida ya maji ndio kama hivyo, tunangojea. Inakuwa usiku tunachota, tunakuja tunakaa, tunarudi, tupati maji, tunabishana bishana, wengine wanakuja mchana kama hivi.
Yaani hapo toka juzi simani kwa hakuna hata, yani kuna watoto tu wanalia kama unavyoona hivi, mandoo tumeyaacha toka asubuhi, anaenda mtu akienda bado.
Mahitaji yote ya maji kwa wakazi wa kijiji cha Navikole yanapatikana katika kisima hiki. Suala la utatuzi wa kero ya ukosefu wa maji ni jambo la kipekee linalopewa kipaumbele na wanasiasa wakati wa kampeni. Abdalla Chikota ni mbunge wa jimbo la Nanyamba, anaelezea utatuzi wa kero hiyo.
Ina taarifa mpya kwamba hii miradi haitakuwa tena sanamu. Tumepata fedha milioni 700 kwa ajili ya kukarabati miradi ya Amref 17 ya jimbo la Nanyamba, ikiwemo na mradi wa Navikole. Na hela hizo sio kwamba ziko Dar es Salaam, milioni 400 tayari ipo kwenye akaunti ya mkurugenzi wa Nanyamba.
Kutoka katika kijiji cha Navikole, Adam Malima, Channel 10.